Timu ya soka ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars imegeuka kivutio huko Tunisia kwa kandanda safi ambalo wanalionyesha hii leo. Timu hiyo ya wanawake imeshinda magoli 3-2 kwenye mchezo dhidi ya Algeria. Taarifa zaidi na Fatma Abdallah Chikawe.
Twiga Stars wakiwa katika ubora wao wanadhihirisha nia yao ya kuyatumia mashindano haya kujifunza zaidi pamoja na kutoa ushindani baada ya kupata ushindi kwenye moja ya mechi ngumu. Dakika za nyongeza kipindi cha pili wakazitumia ipasavyo, shuti tamu na kali kutoka kwa Diana Lucas likaisambaratisha Algeria na kuifanya Tanzania kupata alama tatu zitokanazo na ushindi wa mabao 3-2. Ushindi huu pia umetumika kulipa kisasi kwa Algeria, mabingwa wa UNAF chini ya miaka 20, baada ya mara ya mwisho wawili hao kukutana, Tanzania ikikubali kipigo.
Niwapongeze sana wachezaji wangu kwa kazi nzuri wamefanya, wamecheza kwa kufuata maelekezo mwanzo mpaka mwisho. Wamekuwa wavumilivu kwa matukio kadhaa kadhaa ambayo kiwanjani yamekuwa yakitokea, lakini mwisho wa siku tumepata matokeo. Tumefanya baadhi ya makosa, tumetangulia kuongoza mechi, tukaruhusu magoli mawili kutoka kwa wapinzani wetu, lakini tumerudi tukajirekebisha, tukarudisha na mwishoni mwa mchezo tukapata goli la ushindi. Kila mechi inakupa somo kwa mechi inayofuata. Tumeweza kuona wenzetu wana maumbile makubwa kidogo tofauti na sisi na wana nguvu tofauti na sisi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hatuwezi kuongeza wachezaji wetu urefu, hatuwezi kuongezea nguvu kwa haraka. Maana yake ni kwenda kuongeza kasi yetu ya uchezaji na mpira wetu wa kupasiana kwa haraka ili tuweze kuwabiti wote ambao wako mbele yetu. Kwa hiyo naamini katika aina yetu ya uchezaji tukiendelea kuemphasize pale tutafanya vizuri.
Mechi mbili, alama 6 pamoja na mabao 10 kimiani, lakini rekodi nzuri zaidi ni kwa mshambuliaji Mwanahamisi Omar Shurua ambaye anafunga mfululizo na ndiye kinara wa wafumania nyavu wa mashindano.
Kile kitu ambacho nilichokuwa moyoni mwangu nilikuwa nakiweka kila siku, nasema kwamba kila nikipata mechi ya timu ya taifa, kama nimekosa kushinda basi ni assist. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nimeitangaza timu yangu vizuri, na mwendelezo wa game kama hizi ndio mwendelezo wa kutufanya sisi timu yetu kuwa vizuri zaidi.
Mwanahamisi akampa tano kocha mkuu wake Bakari Shime pamoja na uongozi wa shirikisho la soka Tanzania kwa kukubali mwaliko huu.
Katika mchezo wa mpira kawaida huwezi ukatengeneza nafasi zote zikawa win. Lazima utatengeneza nafasi nyingine utapata, nyingine utakosa. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata matokeo, pia tuko kwenye ardhi ya watu, watu wamecheza mpira vizuri. Pongezi kubwa nampa mwalimu kwa sababu naamini kila anachotujenga ndio kitu ambacho kinachotokea. Pongezi zake sana na pongezi kwa TFF kwa kuorganize mashindano kama labda kutupa fursa kwenye mashindano kama haya. Pia wanaijenga timu yao vizuri, naamini kwa wale ambao wanachipukia watazidi kujijenga vizuri zaidi.
Mchezo wa pili Jumapili hii, wenyeji Tunisia wamewafunga Mauritania mabao 3-0 na kuibua matumaini mapya ya kutetea ubingwa wao. Kwa Tunisia huu ni ushindi wao wa kwanza, wakati Mauritania ukikubali kipigo cha pili mfululizo. Kwa mujibu wa ratiba, ligi hii ndogo itaendelea tena Jumanne hii kwa mechi mbili kama kawaida. Mauritania watacheza dhidi ya Algeria saa 7 mchana, wakati Tanzania ikialika Morocco saa 9:15. Mechi zote hizi ni kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki. Fatma Abdallah Chikawe, Azam Sports, Tunis.